Macho ni kiungo muhimu sana kwa mwanadamu. Tatizo la macho limekuwa likisumbua watu wengi ulimwenguni, na ikizingatiwa jicho ni kiungo muhimu sana kwa viumbe wote. Tumezungumza na baadhi ya wananchi kutoka jiji la Zanzibar kutaka kufahamu njia wanazochukua ikiwa wanajihisi kama wana tatizo la macho.
Mimi kwa wasa wangu, wazee wenzangu kijumla, mtoto utapomgundua na lile tatizo, neno la kwanza mfikishe hospitali. Onana na dokta, dokta atakupa ushauri nini ufanye bila kumweka mtoto nyumbani, kwa sababu wazee wengine wanaweka watoto ndani, hawajui kitu gani mtoto anaumwa tu, pengine anampaka dawa za Kiswahili. La kwanza mtoto mfikishe hospitali, onana na dokta, mfikishie matatizo yako, dokta atajua nini, kwa sababu dokta akasoma. Atakwambia nini tatizo lilomtesa mtoto wako. Kwa hiyo mimi labda kwa kumaliza, nawaomba wazazi wenzangu tuwe pamoja na watoto wetu, tuwajue nini mtoto kinachomsumbua.
Anachohisi kwamba kinamletea matatizo ni uzuri kuonana na wataalamu waliopo, imsaidie kwa kile alichonacho, tatizo alilonalo ndio kinachomsaidia kuonana na mtaalamu, kwa sababu yeye anawezekana anajiona macho hayaoni mbali, kumbe ana na maradhi mengine yaliyokuwa hayakupimwa, kama anavyotueleza wataalamu, watoto wetu, wajukuu zetu. Kuna vitu unavyoviona kwa macho na usivyoviona kwa macho. Sasa unapofika kwa mtaalamu, yeye ana vipimo kwa usomi wake aliousoma. Sasa inakuwa kile ilichokuwa mimi sikioni wala sikijui, yeye anakigundua na anakuwa akanisaidia zaidi. Ndio maana kwenda kule kwa mtaalamu. Kwa sababu mtaalamu ndio mtaalamu. Hata mtaalamu wa kutema mate, madam kasoma, atatema kwa uhakika, tofauti na mimi niliyekuwa sikukisoma kile kitu, sina utaalamu, nitatema popote tu. Kumbe inakuwa ninakosea, sina utaalamu eti. Sasa mtaalamu ndio mtaalamu.
Wazee wa wagonjwa wakiwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja wanaelezea ni jinsi gani wanavyofarijika namna ya matibabu ya macho wanayopatiwa katika kitengo hicho.
Huyu mtoto wa ndugu yangu nimemleta kwa tatizo la macho, na sasa hivi nimepata kipimo akapimwe na moyo, kwa sababu kishakuwa umri mkubwa, lakini kutembea hajatembea. Sasa toka jana nashukuru utizamaji wake mzuri, mpaka leo kumekucha asubuhi, kila mara tukikaa dawa madokta wanapita, usafi pia unaridhisha, si kama nyuma tulikotokea. Kwa dokta time nyingine akutolea maneno, lakini nimekuja odi hii ya watoto ya macho sijapata usumbufu leo. Toka jana nilipofika mpaka leo kumekucha sijapata usumbufu. Nashukuru vyoo vinaridhisha mpaka mazingira yote.
Siku chungu zima nakuja napewa dawa narudi, nakuja napewa dawa narudi, na hili lilofanywa operation napewa dawa narudi. Juzi nikaja nikaambiwa haya hili tayari, sasa bado hili jengine. Sasa hili jengine naambiwa halifawi, kwanza itakuwa haoni. Nilipokuwa napata matibabu nilikuwa naona afadhali, maana alikuwa tongo tongo hatoki. Ilikuwa tongo zinapungua kwa dawa ninazopewa. Tena leo nimekuja nimeambiwa hafawi tena hili jicho. Nikipelekwa tena litazidi kuwa dogo.
Baada ya wagonjwa kupata matibabu, hapa muuguzi kutoka katika hospitali ya Mnazi Mmoja anatuelezea namna ya taratibu na uangalizi na njia sahihi za kufuatilia matibabu ya wagonjwa hao.
Huwa tunakaa nao ndio tunawashauri ili kupunguza haya maumivu itabidi wafanyiwe upasuaji. Tunawa counseling ili kupunguza maumivu itabidi mfanyiwe upasuaji, na wanakubali. Na tunawaambia kabisa hamutoona, lakini haya maumivu ya kichwa kuzidi mtihani. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakubali, wanafanyiwa na maumivu ya kichwa yanapungua kwa kweli.
Ahmed Mohamed Mumin ni daktari bingwa kutoka katika kitengo cha macho hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja. Hapa anatuelezea hali ya ugonjwa wa macho katika visiwa vya Zanzibar na matibabu ya matatizo hayo ya macho.
Na kwa kweli ukitizama kwa ujumla dunia nzima globally, tunaambiwa ni maradhi namba 2 yanayosababisha upofu kwenye macho. Ukiachilia lile tatizo la cataract ambalo nalo pia sisi watu ambao tuko sub-Saharans linatusumbua sana kwa sababu ya jua kali na mwangaza wa jua, lakini maradhi ya pressure ya macho yani glaucoma ni maradhi namba 2 yanayosababisha upofu dunia nzima, sio hapa kwetu Zanzibar tu. Na kwa bahati mbaya sasa maradhi ya macho yakisha kusababisha ule upofu, unakuwa ni upofu ambao hautibiki, yani kitaalamu ni irreversible.
Kwa hivyo ni maradhi ambayo ni maradhi tuseme ni maradhi thakili. Ukitizama statistics za dunia nzima mpaka mwaka 2020 kuna utafiti ulifanyika nchini Marekani, wanasema watu milioni 57.5 milioni 57.5 wanaathiriwa na maradhi ya presha ya macho.
Milioni 57.5.
Lakini kuna utafiti mwingine ukafanyika mwaka 2014 nchini China, wao wakaenda mbele zaidi wakasema wana predict, tunatarajia inapofika mwaka 2040 kwamba tutakuwa na watu milioni 111.8, yani almost double of that, mara mbili ya ile, watakuwa na presha macho.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya again, walengwa hapa wataathirika zaidi ni Sub-Saharan, watu wa Asia, watu wa Afrika na Amerika ya Kusini. Lakini kuna utafiti vile vile ambao ulifanyika Mwanza mwaka 2020 ukasema hapa kwetu sasa Tanzania kuna prevalence ya 2.9, wakati wenzetu huko Ulaya wana 2.2, sisi tuna 2.9. Yani ile hali ya maradhi kuongezeka kila mwaka, wenzetu ni 2.2, sisi ni 2.9. Hii prevalence hii ukileta kwetu, manake hapa Zanzibar sasa, manake kwa mwaka huu 2014 tulikuwa tuna wagonjwa 4800, almost 5000.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa prevalence hii ukicalculate na sensa iliyofanyika juzi, manake almost tuna wagonjwa 7200.
Ndio.